Ebana, mambo vipi? Basi baada ya Wasafi Festival kuanza na Harmonize amerejea nchini Tanzania na kutoa taarifa kwamba atakuwa na ratiba yake ya kufanya shows, na ameahidi kwamba atakapoanza kufanya shows ana hakika kabisa Wasafi Festival itazima kutokana na moto ambao yeye ameuandaa kwa ajili ya show zake kunako mikoa mbalimbali. Hii ni challenge kwa Wasafi. Je, wataweza kushindana na Harmonize ambaye yeye anajiita jeshi, maana ya jeshi la mtu mmoja, kushindana na timu nzima ya Wasafi ambayo inaenda katika festival ya Wasafi? Basi Wasafi Festival hawajajibu chochote kutokana na hilo, pengine ni kwa sababu ya woga na wanajua moto wa Harmonize ndani na hata nje ya nchi. Kumbuka Harmonize kwa sasa ametoka nchini Sweden kuperform katika viwanja mbalimbali ambavyo viko kunako jiji la Copenhagen, jiji kuu la taifa la Sweden. Basi Harmonize baada ya kurejea Tanzania kimya kimya bila kutoa taarifa, basi alivyofika alitoa taarifa hizo za kwamba basi mashabiki zangu jiandaeni, nitatoa ratiba ya shows, hivyo muda wowote ninaanza kukiwasha kunako mikoa. Basi kumbuka kwamba mwezi wa 10 pia Harmonize ataachia album yake. Basi na atakavyoanza shows, pengine kutakuwa pia na nyimbo ambazo zipo kwenye album ambazo atakuwa anazitambulisha kunako mashabiki wake katika shows ambazo atakuwa anazifanya. Basi tuone ni nani atakuwa mbabe kwenye mziki kati ya Wasafi Festival na Harmonize ambaye kwa sasa yuko on fire. Basi na mengine mengi ambayo yatakuja hapa Harmonize News. Kwa sasa sina la ziada. Bye bye for now.